Kwa staili hiyo hapa lawama inabidi azivae meneja wa Pamba, sababu yeye ndo mratibu wa safari, ndo mara nyingi huwa anabeba majukumu yote hayo. Manake hakutoa taarifa kwa mratibu kwa maana hakutoa taarifa kwa kamishna wa mchezo, sio? Ila kuvuruga.
Yani unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Pamba ana haki ya kufanya maandalizi siku yake ya mwisho ya mchezo. Anatakiwa meneja wake ajue kwamba wanatakiwa kufanya muda gani, sio? Ambaye yeye anawasiliana na nani? Na kamishna wa mchezo. Alafu kamishna wa mchezo anawasiliana na nani? Na timu mwenyeji au na wamiliki wa uwanja. Umenielewa eh? Nadhani kuna kitu hakijaenda sawa hapo. Kuna watu wameingilia majukumu hapo katikati hapo, au wameharibu majukumu ya watu wengine. Tunahitaji kupata taarifa zaidi ya nini ambacho kilisababisha Pamba wakaingia. Lakini kwa mfano mimi ukiniambia hawakutoa taarifa, nitakuuliza nani aliyofungulia mlango wa kuingilia uwanja? Manake kama huna taarifa ya kuingia kwenye sehemu fulani, ina maana huna haki hata ya kufungua geti la kuingilia ndani. Manake wewe unakuja hapo kimakosa, ina maana hapo ndani hutakiwi kuingia kwenda kufanya kitu chochote. Lakini Pamba wamefunguliwa mageti wakaingia ndani. Sasa kama Pamba hakutoa taarifa, kwa nini wafunguliwe mageti waingie? Kwamba uwanja labda mtu yeyote akitaka kwenda kufanya mazoezi anaweza kwenda bila kufuata utaratibu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni ngumu.
Maanake lazima ufuate utaratibu. Sasa huo utaratibu inawezekana Pamba waliufuata ndio maana wakafunguliwa mageti, lakini inawezekana kuna watu walidelay kupeleka taarifa kwa watu fulani fulani, ndio ikapelekea hili tatizo ambalo tumekuja kuliona baadaye baada ya Pamba kuposti ile video wao wenyewe.